Kwa majina naitwa Sadia Burusa. Mimi ni mwanafunzi kutoka katika shule ya Dibayu. Sisi hapa tumefanya exam mwaka uliopita na tulifanya exam vizuri, lakini ile matokeo tulipata haifurahishi juu sisi tunajua venye tulikuwa tumefanya exam, tulikuwa tumepata, tunajua ile shida tulikuwa tumepata, tumepitia vitu mingi since form 1 mpaka kiwango tumefika tumemaliza shule. Na hata wazazi wetu jana venye hiyo result ilitoka, yani walikuwa wengi, hata si wengine, sisi wote tulikuwa tunalia, walimu walikuwa wanalia, wazazi walikuwa wanalia juu wazazi walikuwa wamegharamikia fee nyingi, unaona. Sasa kenye imetuleta hapa sisi pamoja hiyo result yani imetustua namna gani sisi wote tumepata D, yani apart from 4 or 5 all of them tumepata D, bila wawili, wawili walipata D minor, sisi wote tumepata D stand na wanne wamepata D plus hivyo sasa. Na sasa hiyo kitu tungependa tu kuulizia mbona hivyo, nataka tu kujua hivyo. Sisi sasa hata kwa ile exam tu ya kawaida yenye tunafanyanga, hata B, hata sometimes A pia inakuanga, unaona? A pia inakuanga. Yani tukianguka sana, mtu wa kwanza maybe anapatanga C minor, D plus hivi. Hata ile exam tu ya kawaida yenye tunafanyanga shule, hata mock yenye inatokanga nje tuna perform tu, lakini ya KCSE hata imetustua sana. Ungependa tu warudie hiyo exam, hata kama ni remark watafanya remarking at least. Unajua kila mtu anajua potential yake na anajua venye alikuwa amefanya hiyo exam. Na ile exam ya mwisho tulikuwa tumefanya haikuwa hivi. Unaona KCSE unajua sasa ni kutoka form 1 mpaka form 4. Hizo vitu sasa kama paper 1 mingi inakuanga kitu ya form 1, form 2 hivi. Sasa tungependa tu kusema yani hata kama ni kufanya remarking hivyo, hiyo result yenye ilitoka hata haijatufurahisha. Ningependa kusema hivyo.
Okay. Good.
Haya, mimi kwa majina naitwa Kapala Lahe. Nimemaliza shule ya upili ya Dibayu mjini Marsabit. Sasa sisi kenye leo imetuleta hapa ni about performance. Venye hiyo exam imerudi, sisi tulistuka sana. Kwa hata zamani venye tunafanya mock exam inakuwa tu sawa, na teachers wetu wanajikakamua vizuri. Remedial time wanaingia 7 jioni pia 5 form 4 as in hata tunatoka 6 hapa venye teachers wetu walikuwa wanatufunza. So sasa hata Sunday sometimes saa 8 tunakuwa shule tunafanya personal revision, teachers wanakuja wanatusahihishia. Imagine teachers wote walikuwa wana hope hii form 4 yetu juu sisi ndio tulikuwa hata tangu form 1 tuna perform sana, tukianguka sana zamani pa last person ako na D star. Pia exam ya mwisho yenye tumefanya mock ya mwisho tulifanya, mtu wa kwanza alikuwa na B plus, mtu wa mwisho alikuwa na D star. Sasa hii exam venye imerudi imetustua sana, tulikuwa tunalia. Saa hii hata venye tunasema tunarudia shule, hakuna venye tunarudia, hakuna fees. Hii yenyewe bado tuko na huge balance. Sasa tunaambia tu watu wa KNEC waangalie vizuri, wafanye remarking so that pia sisi tufanye haki yetu.
Kwa majina naitwa Mio Abdul Dima. I'm a student from Dibayu Secondary School. Today what happened to us is a very bad. So hiyo matokeo si yetu, na hiyo result venye tuna perform mbeleni na kila mtu kupata D, na hiyo si imetufurahisha. So we appeal to the KNEC so that they can remark the exam and give us our result. That is not fair. So tunawaomba warudie result wa mark alafu watupatie our result. So wengine wetu hapa, wengine wavyele wetu hawana kazi, na unajua venye gharama maisha iko. So mimi mwenyewe I'm the person who work hard to pay the school fees and that's my motorbike even you take the camera. So nilikuwa natia bidii ndio nisikose karo, nikiwa na chapa na bodaboda, nikiwa najilipia fees. Wazazi wangu hawana chochote, na saa hii hiyo matokeo si yangu, nilipata D plain and that is since I came to Dibayu Secondary School I didn't get that result. So that's imenishangaza sana. So ninawaomba also our leaders, viongozi wetu waingie kati ndio tupate the better result. So kwa hivyo Ninaomba wote waingie kati, so hiyo result si yetu na hiyo matokeo hatujafurahia. Na kuna nimesikia hadi kuna shule zingine hadi kuna mtu amejihang. Kabla watu wajihang, naomba warudie hayo matokeo, remarking. So yangu ni hayo tu.
Matokeo.
So kuna wanafunzi wanne walipata D+ na wale wengine wote D, na sijui hata kuna watatu walipata E, na hiyo matokeo hata haijatufurahisha. So nataka watu wa KNEC waangalie vizuri hiyo marking na warudie kama itakuwa possible.
Haya, mimi naitwa Adan Wario, nilimalizia shule ya upili ya Dibayu. Nilipomalizia nilikuwa natarajia matokeo mazuri, ila tu iliporudi ilikuwa vice versa. Nilitarajia vitu kama B stand, B plus, lakini haikuwa venye nilikuwa nimetarajia. Venye nilipata bana ilikuwa mbaya. So ningeomba.
My name is Galgalo Guyo from Dibayu High School. I'm appealing to the county commissioner, county director about our results. It was not appealing, and since we came to this school, we have not ever gotten that such results. And how comes that from the first person to the last, we all got the same grades? It is raising an issue. So we are appealing that the exam should be rechecked and given our proper results. And to the CS of Education, we are crying out to you to give us our proper results, as to we are not happy with the current results we have gotten. We are not happy with the results we have gotten, and we are appealing to you to please recheck our exams and give our proper results. Thanks.